Habari za asubuhi. Bila shaka naamini kila mmoja wetu ameamka salama na anaendelea na majukumu yake, na ukizingatia leo ni siku ya Jumatatu na Jumatatu ni lango la wiki. Mara nyingi wanasema tujifunze kuheshimu lango la wiki ili wiki yetu iende vizuri, yaani Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka kuendelea mbele tuweze kumaliza vizuri. Leo bwana, nikawa nimetafakari kitu fulani, nikasema hichi kitu nitakizungumza, pengine kinaweza kikamsaidia mtu mmoja au hata mimi mwenyewe kikaendelea kunisaidia na kunifungua. Wale watu ambao tunasaidiwa, yani kwa mfano including me, kuna watu wananishika mkono, kuna watu wananisaidia. Siwezi kufika hapa nilipofika nisiseme kwamba hakuna watu nyuma yangu, wako wengi na siwezi hata kuwataja. Kila mmoja anayenisaidia anayo nafasi yake. Na wewe mwenzangu, kuna mwingine anasaidiwa, anapewa mtaji, kuna mwingine anasomeshwa, kuna watu wazazi wao hawana uwezo, kwa hiyo wanatumia watu wengine kuwasaidia, kuwalipia ada, wengine kupewa mitaji, wengine kupewa hata fursa ambayo inaweza ikamsaidia yeye mwenyewe kuweza kupiga hatua fulani kwenye maisha. Kwanza ukimpata mtu kama huyu, unatakiwa umshukuru Mungu sana. Kuna wengine wapo wanahangaika, hawajawahi hata kupata mtu wa kumuuliza ninakusaidiaje, saidiaje, bado wanapambana. Lakini wewe umebahatika kumpata huyo mtu, usimchukulie poa kabisa kabisa. Nini nilichokuwa nataka kukizungumza leo? Sisi ambao tunasaidiwa halafu tunaona kwamba huyu mtu anayenisaidia ni lazima anisaidie. Yaani unafika mahali unajisahau kabisa kwamba huyu mtu ni lazima anisaidie. Kwa sababu gani? Ana uwezo. Na kuna watu huwa wanasema kabisa, yule ana uwezo bwana, lazima anisaidie. Sio kweli. Kuwa na uwezo sio kigezo cha kumsaidia mtu. Kuna watu wana uwezo lakini hawajabarikiwa hiyo neema. Kumsaidia mtu ni neema ambayo mtu Mungu amempa na amembariki nayo. Wangapi wana uwezo na hawasaidii mtu yoyote? Kwa hiyo kusaidia ni upendo, kutoa ni upendo. Mtu manake kuna kitu fulani amejinyima ndo akakusaidia wewe. Sasa unasaidiwa lakini unashindwa kupiga hatua. Hawa ndo watu ambao mimi ninawalenga, kwamba wewe umesaidiwa kupiga hatua yoyote, lakini kila siku unarudi tena kuomba msaada. Yaani hujawahi kufanikiwa maisha yako yote. Siku zote wewe ni wa kusaidiwa kwenda kurudi, kwenda kurudi, kwenda kurudi. Mimi ninachoamini, mtu anayesaidiwa ukipewa 10, unatakiwa kupambana ili kufikisha 20, ili hata yule aliyekusaidia, manake unampa moyo kwamba nimeweza kumsaidia mtu, ameweza kupiga hatua. Manake kama amepiga hatua, huyu ana uwezo pia wa kumsaidia mtu mwingine. Manake pia wewe unakuwa umefungua mlango wa mtu mwingine kusaidiwa. Lakini ikiwa wewe unasaidiwa na kila siku shida zako haziishi na unatamani kusaidiwa mara zote, manake unafunga tena mlango wa mtu mwingine ambaye anaweza akasaidiwa tena. Lakini pia kibaya zaidi, watu wa namna hii ambao huwa wanasaidiwa na wapige hatua ni watu wa lawama sana, hawajawahi kutosheka. Yaani wao siku zote, kwa sababu ameshajibebesha ile mindset ya utegemezi kwamba mimi ni lazima nisaidiwe, hajawahi kushukuru. Kwa hiyo ikitokea leo hajapata, anaanza kulalamika. Yaani dhambi ya ulalamishi huwa haishi kwao. Sijasaidiwa, sijaonwa. Na mtu mwingine anayelalamika hajasaidiwa ni mtu mzima, unakuta mtu mzima mkubwa kabisa ana uwezo wa kujitegemea, na saa nyingine ana familia kabisa, lakini bado analalamika, sisaidiwi, nimeachwa, sionwi. Yaani mpaka mtu unajiuliza, yaani hata wewe katika umri wako bado unalialia kwamba sisaidiwi, nimeachwa, nimefanyaje? Kwa hiyo mara nyingi tusiwachukulie poa watu wanaotusaidia, na ikipatikana nafasi ya wewe kusaidiwa, hakikisha huo msaada uliosaidiwa umeutumia vyema kuweza kukusaidia kupiga hatua fulani ya maendeleo, na ionekane ile hata yule anayekusaidia umpe matumaini ya kwamba kumbe watu wakisaidiwa huwa wanasaidika. Ili sasa amsaidie mtu mwingine naye asaidike, na mwingine naye akasaidia mwingine, akasaidia mwingine, akasaidia mwingine. Utegemezi sio kitu kibaya, ni kitu kizuri sana na wote tunategemea, lakini utegemezi ukivuka kiwango cha kawaida, sasa huo ni ulemavu, sasa huo ni ugonjwa, sasa hizo ni lawama, sasa hizo ni roho mbaya, sasa hizo ni ukatili. Ndio maana wao wanasema jamani, tupambane sana. Maskini na dhambi ni vitu viwili vinavyoenda pamoja. Yaani umasikini na dhambi ni vitu vinavyoenda pamoja, kwa sababu ukisha kuwa na maskini au na roho ya kimaskini, wewe siku zote huwezi kuwa mtu wa shukrani hata. Na Mungu kila siku anatuambia tujifunze kushukuru kwa kidogo, tujifunze kushukuru kwa kikubwa. Sasa wewe ukiamua kuwa mtegemezi wa kudumu, manake wewe hutakuwa mtu wa shukurani siku zote, malalamiko yatakuwa ni sehemu ya maisha ya kwako. Kwa hiyo ukipata na baraka au ukipata neema ya mtu kuweza kukusaidia, basi tumia ule msaada anaokusaidia vizuri, ili matokeo yaweze kuonekana, ili na wewe uweze kusaidia mtu mwingine, au ili na wewe ufungue milango ya mtu mwingine kuweza tena kusaidika, kwa sababu tunaishi kwa kutegemeana. Kila mtu anamtegemea mwenzake. Wanasema asipokuwepo mwenye njaa, Mwenye shibe asingeweza kutambulika, na asipokuwepo mwenye shibe, manake hata mwenye njaa huwezi kumtambua. Kuna siku nilisema mimi kama hujawahi kuonja tunda bovu lililooza, hata hilo tunda zuri lenyewe hutaweza kulithamini. Kwa hiyo maisha yana vitu vingi sana ikiwa ni pamoja na kusaidiana kusonga mbele. Ukisaidiwa basi usitake advantage, tumia huo msaada vizuri ili uweze kukusaidia kuweza kufanya maisha mengine. Ni hivyo tu, nimeamua kukumbusha. Mungu awabariki sana.